Madaktari, wauguzi na wagonjwa walipata fursa ya kujieleza mbele ya mbunge wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdalla Chaurembo baada yake kutembelea hospitali kujua hali ya huduma za afya ilivyo. Kwenye ziara hiyo ilibainika kuwa wananchi wengi wanapitia changamoto kwenye suala la matibabu kwa sababu wengi wao hawajajisajili katika mpango wa bima ya afya ya kitaifa NHIF.
Ipo haja sasa sisi kama wanasiasa kuwahamasisha wananchi wetu kujiunga na bima za afya. Tunapokea wagonjwa kutoka wilaya mbalimbali, lakini pia tunapokea wagonjwa kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hospitali hii kiukweli, hospitali ya Rangi Tatu imezidiwa mno. Madaktari wanajitahidi, lakini hospitali yenyewe imezidiwa. Sasa hii ni changamoto ambayo naichukua sasa, naenda kutoa kilio changu nikiwa bungeni, walau tuboreshe au tuanzishe hospitali nyingine ili kupunguzia mzigo hospitali.
Miongoni mwa changamoto zinazoikabili hospitali ya Mbagala Rangi Tatu ni eneo finyu la kijiografia, jambo ambalo linafanya vigumu kuwahudumia idadi kubwa ya watu wanaotibiwa katika hospitali hiyo. Kwa mujibu wa Dr. Ali Musa ambaye ni mganga mfawidhi katika hospitali hiyo, wagonjwa wanaohudumiwa kwa wastani ni 1200 kwa siku za kawaida na 600 siku za mapumziko.
Changamoto ya kwanza ni ufinyu wa eneo tulionalo katika hospitali kulinganisha na wananchi ambao tunawahudumia hapa kwa siku. Kwa siku tunahudumia wananchi siku za kazi 1000 hadi 1200. Siku za mapumziko huwa namba inashuka mpaka kuanzia 600 hadi 800. Na ombi kubwa ambalo tumeomba mheshimiwa ni uwezekano wa kutujengea, serikali itujengee jengo kubwa la mfumo wa ghorofa kulingana na eneo tulionalo ili liwe wodi kwa ajili ya wananchi, kwa sababu hatuna mawodi ya kina mama wala ya kina baba.
Wahudumu wa afya katika hospitali hiyo pia walitoa pongezi kwa serikali kwa kuwekeza vizuri kwenye suala la vifaa vya matibabu, ambapo imebainika kuwa hamna changamoto nyingi za vifaa vya matibabu na vilivyopo ni vya kisasa, jambo linalorahisisha utoaji wa huduma. Mbunge Chaurembo aidha amewasihi wafanyikazi hao kuvitunza vifaa hivyo visiharibike na kukwamisha huduma katika hospitali hiyo. Nikiripoti mimi ni Bakari Simeon.